Katibu mtendaji Baraza la Usimamizi wa Mfumo wa Utoaji wa Leseni, Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda, Rashid Ali Salim amesema serikali imekuwa ikihimiza wafanyabiashara kulipa kodi ambazo zinasaidia maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali, na hivyo kuna kila sababu ya kutofautisha kati ya kodi na ada.
Ichanganye masuala ya leseni, ada na masuala ya kodi. Ni vitu viwili tofauti. Masuala ya leseni ni ruhusa inayokufanya wewe uweze kuendesha biashara ambayo mara nyingi zinatolewa mwanzo wa mwaka au pale unapoanza biashara yako au pale ilipomalizika leseni yako, ambayo unapewa ruhusa ili uweze kuendesha biashara kihalali katika nchi. Sasa katika kuendesha biashara ndani yake kuna faida, kuna na hasara. Kama umepata faida, na tunategemea mara nyingi wafanyabiashara wanapata faida, ile faida unayopata nayo inatakiwa ilipwe kodi na mamlaka ambazo zinatakiwa zilipwe kodi. Kwa hivyo hizi kodi sisi tunashajihisha wasajiliwe kwenye kodi, kwa sababu huu ni eneo jingine la serikali, kwamba na wewe utoe mchango wako katika mapato unayopata kwa ajili ya mapato ya serikali.
Naye meneja mkaguzi wa kodi za ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mbaruk Khalid Usi amesema mfumo wa ulipaji wa kodi kwa wafanyabiashara ni wa kisheria na hivyo kuna kila sababu ya kulipa kodi ambazo zinaongeza pato la taifa.
Kuna kuimarika kwa wananchi kutambua wajibu wao wa kulipa kodi zao kwa hiari, na hivyo kupelekea kuongezeka kwa mapato ya kodi. Na definitely kodi inategemewa na serikali. Tunategemea huduma za serikali pia zitaboreka kwa sababu ya kuongezeka kwa mapato ya kodi.
Awali wakitoa mada kuhusu umuhimu wa ulipaji wa kodi kwa maafisa mamlaka ya utoaji wa leseni, wameshauri wafanyabiashara kupatiwa elimu zaidi ili kutambua wajibu wao wa kulipa kodi.
Tuleteni sheria, tuleteni kanuni, bylaw, tozo zenu. Hii ni kazi yetu. Tunatakiwa lazima tupitie sheria ya kila mamlaka, kanuni yao, tozo zao, ili tuone zinaendana na hali halisi ya ufanyaji biashara. Lakini pia tuna kazi kuu kama nilivyosema kwenye dhamira kuu kwamba lazima tu reach katika ease of doing business. Kwa unatakiwa tutathmini kila mwaka mfumo wa leseni, lakini pia tutathmini mfumo wa biashara. Sisi na dunia tunajilinganisha tumefikia wapi. Lakini pia tuna kazi kuu ya kuandaa daftari la leseni ambalo litajumuisha leseni zote. Kwa hiyo mfanya biashara ataweza kuaccess taarifa za leseni husika ndani ya daftari la leseni.
Kodi inakusanywa kutokana na biashara ama uwekezaji, na biashara haifanyiki kama huna watu, si ndio? Sisi alhamdulillah, watu population inakuwa. Kama population inakuwa, tujalie ndani ya mwaka mmoja wamezaliwa watoto 5,000 Zanzibar. Ina maana unaamini hapa pana biashara ya nguo za watoto na Pampers. Kwa hii idadi kadiri ya hali ambavyo utakuwa unaiangalia, si ndio? Lakini ukija ukiangalia kodi ambayo inakusanywa kutokana na biashara zile ni ndogo. Ukiangalia na uhalisia, mbona watu wamekuwa lakini kodi haiendani. Sasa shida inakuja kwenye huduma, tumezidi, si ndio? Lakini kwenye kodi haipo. Ina maana hapa panaonekana pana upotevu kidogo wa kodi. Aidha ndio kama ambavyo nasema kwamba tunashindwa kudai risiti, hatufanyi vizuri biashara zetu na hatuiangalii kodi kama ni kitu muhimu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Semina hiyo ya siku mbili ina lengo la kuhimiza mamlaka zenye dhamana ya kusimamia na kutoa leseni ili kuiwezesha serikali kuongeza pato sambamba na kufikia maendeleo endelevu. Jaza Kombo, ZCTV Habari.